Odi. Wenyewe nyumba hii karibu. Za saizi.
Saizi. Karibu.
Asante baba.
Eleza shida yako.
Dada, mbona hivyo? Nimekuja kumuulizia mumeo.
Ukimwona unamjua?
Namjua.
Unamjua? Hivi wewe dada, ulipokutana na Mungu siku moja ulikutana naye hapa? Ulipokutana naye ongea kukutana naye tena huko huko, sio hapa. Hivi unaona hata aibu? Unaona mgoko mpaka nyumbani kwa mtu, eh? Nyumbani kwa mtu kabisa mwenye mume wake afu unamuulizia nimemkuta mume wako? Aya, mume wangu wewe una shida naye gani labda kwa mfano?
Kwani dada unaifikiriaje? Mimi kaka yangu tu nimekuja kumuulizia, akija mwambie dada yake Fau kaja kumuulizia.
Unamdai? Mlikopeshana haja kulipa au kuna kitu kigani gani ambacho unamdai mume wangu? Unajiamini wewe dada kwanza? Yaani ulipotoka zako vibaya vyako mpaka hapa kuja kumuuliza mume wangu. Unajua kama yule mtu ana mke?
Wewe dada, mbona Mswahili?
Eh, sio dada yako. Unajiamini nini wewe?
Dada sijawahi kuona. Mbona Mswahili sana?
Sikiza nikwambie. Kama mimi mswahili ungeenda kwa mzungu. Usipende kuangamia majumba watu bila sababu. Umenielewa?
Wewe dada, mbona hivyo? Mbona unakosa heshima?
Dada zako wote nawajua. Wewe sema tu shida zako tu zilizokuleta hapa. Kama mlikopeshana kwa mjalipana, mngeenda kulipana huko mbele ya safari, sio hapa. Upo bibi? Wewe ungekuwa na heshima, usingetoka ulikotoka ukaja hapa kumuuliza mume wangu. Wewe mwenyewe pia una heshima na una adabu.
Mke wangu siku hizi amebadilika sana, sijui kwa nini, na kinachoniumiza zaidi, anahitaji familia yake zaidi kuliko mimi au kuliko familia yangu, kama vile anijali. Kwa nini hana nidhamu, ananidharau, hana heshima na mimi kama mume? Kibaya zaidi, hata kupika kwake imekuwa ni mtihani katika maisha yake, na hili jambo nimekuwa ni mtu wa kumrekebisha kila siku, na hili jambo linakuwa linachanganya mimi, nakosa hata maamuzi ya kufanya, sijui nifanye nini. Baya langu mimi ni lipi? Alihitaji nimuoe, nimemuoa.
Dadangu samahani. Shida yangu ndio hiyo, akija mwambie dada yake Falme kuja kumuulizia, hayo mengine unajua wewe.
Dada yako nani? Sasa sikia nikwambie, mimi hapa sitaki vimvuli hapa. Na wewe pia ukimwona mwambie hivi, mkeo kasema hataki pale kwake miguu miguu ya watu au kuweka visa nani pale vigizagiza vyeusi. Sitaki kuona wageni ndugu yangu, bwana tuelewani, nenda.
Basi haina shida, akija ndio umpe hiyo salamu. Kuelewa, akija mwambie dada yake Fau nimekuja, anitafute nina shida naye.
Sasa na wajua na ujua uko mzima, na umjua A to Z, namjua kikeni na kiumeni. Wewe naye dada yake gani?
Haya dada yangu hayo tena yako. Wewe akija utamwambia dada yake Fau kaja kumuulizia.
Unang'ana Mungu wangu unamjua? Unataka ulelee maisha yako wewe mpaka unazeeka eh? Sasa njoo tena siku nyingine. Muone kwanza kukondeana kwanza.
Haya.
Najiletaleta tu hapa.